Wachezaji naweza kusema kwamba tupo tayari na tulikuwa na wakati mzuri sana wa maandalizi. Naweza kusema kwamba tumefanya pre-season vizuri na tumepokea mafunzo mengi kutoka katika benchi letu la ufundi. Naweza kusema kwamba utakuwa ni wakati mzuri kuelekea katika mchezo huu, na sisi kama wachezaji tupo tayari kuelekea katika mchezo huu, na kila mchezaji yupo tayari kwenda kutoa 100% aliyokuwa nayo na kuweza kuapply kila kitu ambacho tumejifunza katika viwanja vya mazoezi kwenda kukiweka katika mchezo wa kesho ili kuweza kwenda kufanya vizuri, na na imani kwamba utakuwa ni mwanzo mzuri kwa sababu ni mchezo ambao unaenda kufungua msimu huu mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi wachezaji tunauangalia kwa jicho lingine na tupo tayari kwenda kujitolea kwa asilimia zote na kuweza kuwafurahisha wapenzi wetu.
Mnaenda kuichukua Ngao ya Jamii, lakini pia kuvunja ule utepe wa kufunga mara tano mfululizo na mtani wenu.
Naweza kusema kwamba mechi zilizopita kwetu sisi kama wachezaji tunaweka kama historia kwa sababu imeshapita na sasa tunaenda kufungua msimu mpya. Kwa wachezaji wapya, kitu ambacho sisi ambao tuliobaki tunawapa kama utamaduni au tunawapa ile damu ya Simba katika mchezo huu. Mchezo huu unahitaji nini, na mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba wanategemea nini kutoka kwetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tumeshafanya kazi kubwa kuweza kuwaelezea ni namna gani mchezo huu unatakiwa kuufesi na unatakiwa kwenda kucheza. Kwa hiyo wachezaji wetu wote wapya wanajua umuhimu wa mchezo huu na wanajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani, na ni mchezo mmoja ambao unakupa trophy. Kwa hiyo wako tayari na sisi pia kwa ujumla tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho.
Swali moja la mwisho. Wa kike hamna? Hamna mtoto wa kike mwenye swali? Yuko wapi? Ah, sawa.
Shomari, naitwa Cosmo Constantino kutokea Bugene TV. Swali langu ni kwamba mnaelekea kwenye mchezo kesho kama ambavyo umekwisha kuzungumza kwamba mmefungwa mara tano mfululizo. Kama safu ya ulinzi mmekuwa mkikula lawama nyingi sana ikizungumzia na wewe. Kwa sasa inakuia ugumu kiasi gani safu ya ulinzi kukiwepo na wachezaji wapya na mnakwenda kukutana na Dari mchezo wa kwanza kabisa. Ni namna gani umejipanga kuhakikisha kwamba unakwenda kuzungumza hususan kwenye safu ya ulinzi tunaona maingizo mapya yako pale kuhakikisha kwamba hamwendi kuruhusu goli tena?
Na katika safu ya ulinzi naweza kusema kwamba viongozi pamoja na benchi la ufundi wamefanya kazi kubwa kuweza kutuongezea nguvu na wameweza kuongeza wachezaji wazuri. Mmepata kuwaona katika mechi ya Simba Day. Nadhani wana kitu ambacho kikubwa ambacho kinaenda kuongezeka katika safu yetu ya ulinzi. Naweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri na imani kwamba yale mafunzo ambayo tumeyapokea kutoka katika benchi letu la ufundi wamepunguza vitu vingi sana na wametuelekeza vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo na imani vitaenda kufanya kazi kubwa na nguvu yao waliokuja itatupa kitu kikubwa sana katika mchezo huu.
Asante Kapombe, na hapo ndo tumemaliza kwa upande wa Simba Sports Club. Wameelezea kwa namna ambavyo wanauendea mchezo huo wa Ngao ya Jamii 2025.
Cha kwanza naweza kusema kwamba tuna respect wachezaji wote na tuna respect timu tunaenda kukutana nayo. Ukiangalia msimu uliopita wamekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji na wamefunga magoli mengi. Naweza kusema kwamba kitu kingine Sisi kama wachezaji na sisi kama na nafasi ya ulinzi tumepokea maelekezo mengi na mafunzo mengi kutoka kwa walimu wetu, na ndio maana nilitangulia kusema kwamba kile ambacho tumekifanyia kazi katika mazoezi tunaenda kukiweka 100% katika mchezo wa kesho, na imani kwamba makosa mengi mazuri mengi ambayo tumeyafanya tutaendelea kuyafanya, na makosa mengi ambayo tulikuwa tunayafanya tutaendelea kuyapunguza na yawe katika 0%.